Miezi miwili hivi imepita tangu Alikiba aweze kuingia kwenye skendo fulani hivi kwamba hayuko sawa na mke wake, au sio?
Naam, naam.
Na mwanzo kabisa watu walikuwa hawafahamu na ilikuwa ni tetesi tu za chini chini kwamba Alikiba ameachana na mke wake, lakini hakuna ukweli ambao ulikuwepo, si ndivyo?
Ndio, ndio.
Lakini ile story ilianza pale ambako kulikuwa na birthday ya mtoto wa Abdukiba ambaye ni mdogo wake Alikiba.
Mm.
Na ile birthday ilifanyika kule Tabata nyumbani kwa Alikiba, au sio?
Naam.
Na watu wakaanza kuangalia, mbona hii birthday imefanyika alafu hatujamwona mke wa Alikiba, hatujamwona mke wa Abdukiba, si ndivyo?
Naam.
Watu ikabidi waanze kufuatilia sasa kwamba kuna nini, mbona hatujaona mke wa Alikiba, hatujaona mke wa Abdukiba, si ndivyo? Akahojiwa Abdukiba kwenye moja ya interview, alafu Abdukiba akafunguka ukweli kwamba kweli wake zetu hawapo, kwamba mke wa Alikiba yuko Kenya na mke wake yeye Abdukiba yuko Zanzibar, si ndivyo?
Naam, naam, naam.
Na alipozidi kuulizwa sana hakutaka kuelezea issue kwa ukubwa zaidi, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku watu wakazidi kuchunguza sana, ndo skendo zikaanza kutoka. Kumbe mke wa Alikiba hayuko Bongo, ameondoka, yuko Kenya nyumbani kwao.
Mm. Manake kuna ugomvi kati yao.
Kumbe kuna ugomvi, na walipozidi kuchunguza wakaona kwamba sababu kubwa ni kwamba Alikiba inasemekana alimpiga mke wake, ni pale ambako Amina Rikesh design kama kuna vitu ambavyo alikuwa hapendi kutoka kwa familia ya Alikiba, si ndivyo?
Naam. Naam.
Moja sababu ambayo imetajwa ni kwamba Amina Rikesh alitajwa kwamba hapendi wale watu ambao walikuwa wanakaa sana nyumbani kwa Alikiba, si ndivyo?
Kwa Alikiba. Mm.
Alikiba hujua ana nyumba yake ya ghorofa kule Tabata, si ndivyo? Maeneo ya jijini Dar es Salaam, kwa wale ambao wafahamu, kuna nyumba yake ya ghorofa ambayo iko kule Tabata, ndio wanakoishi na familia yake, si ndivyo?
Naam. Mm.
Lakini sasa tetesi zinasema kwamba Amina Rikesh alikuwa hapendi kwa sababu kwenye nyumba ambayo anaishi Alikiba kuna ndugu zake wengi ambao unakuta wanakaa pale pale, si ndivyo?
Kama familia.
Kama familia, si ndivyo?
Naam.
Kings Music nao wanakuwepo pale pale, si ndivyo?
Naam.
Yaani Abdukiba naye yuko pale pale. Kwa hiyo ile story, ile issue kubwa ya familia yote kukusanyana pale, Amina Rikesh inasemekana alikuwa hapendi zile, yani ile company ya familia yote pale, si ndivyo?
Ule mwingiliano ule.
Yani sasa yeye akawa anamshauri Alikiba, bwana, kwani usifanye mpango watafutie hata wenzako au ndugu zako mtaji, wakafanya hata biashara zingine au wapangie nyumba sehemu nyingine tofauti na hapa tunapokaa.
Mm. Mm.
Maana hapa itakuwa tukae sisi kama familia, yani yeye pamoja na Alikiba labda na mtoto wake, si ndivyo?
Kweli. Na mtoto wake ya.
Kwa sababu unajua watu wanasema kwamba Amina alikuwa anataka ule uhuru kama mke, si ndivyo?
Mm. Eh.
Jay Maudaku kule Jay Maudaku aliwahi kuandika kwamba Amina Rikesh wakati mwingine alikuwa anataka ule uhuru hata wa kuvaa tu kanga ndani, unajua anatembea, si ndivyo?
Ajiachie. Eh. Eh.
Sasa wakasema kwamba inakuwaje sasa kama Kings Music wako huko huko kwa na Dar es Salaam ni joto unajua tena.
Na hii Dar es Salaam ni joto bwana. Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku Amina Rikesh akawa anataka ule uhuru sana ule, lakini akawa unaukosa, si ndivyo?
Eh. Naam.
Lakini Alikiba alipohojiwa alikataa, na hata interview aliyofanya juzi kati hivi pale Clouds FM, si ndivyo?
Eh.
Aliulizwa akasema kwamba yeye Tabata hana nyumba moja tu, ana nyumba hizo tatu, si ndivyo?
Tatu. Eh.
Akasema kwamba na Kings Music wana nyumba yao, si ndivyo?
Eh. Eh.
Na mitandaoni kipindi kile, yani watu walikuwa wanaposti picha ambayo inaonyesha Kings Music wamekaa, si ndivyo?
Eh. Eh.
Yani unakuta watu wamekaa chini, wamelalia magodoro chini, alafu kila mtu labda yuko na pisi yake, si ndivyo?
Eh. Eh. Eh.
Watu wakasema hapa ndo familia ya Alikiba ni. Yani unakuta watu kama 8 hivi kwenye chumba, alafu kila mtu yuko busy na mambo yake.
Eh.
Alafu anasema kwamba hapa ndo kwa Alikiba, si ndivyo?
Eh.
Au wanauliza hapa ni kwa nani jamani, si ndivyo?
Eh.
So story kubwa leo trend ni issue Alikiba kukusanya familia yake nyumbani kwake kule. Issue hiyo ikawa ina trend sana kinoma noma, au sio?
Naam.
Sasa baadaye mwisho wa siku pia wengine wakasema Amina Rikesh design kama mama yake Alikiba alikuwa hampendi, si ndivyo?
Sawa kabisa.
Alikiba pia alikuja kukaribisha issue kwenye kipindi cha Ala the Roho cha Clouds FM, si ndivyo?
Eh, eh.
Kwamba hakuna ukweli wote kuhusiana na hiyo issue kwa sababu mama ni mtu yeye tofauti sana, si ndivyo?
Eh, kweli.
Na akasema kwamba hebu tusimuongelee mama kwa namna yote ile, si ndivyo?
Eh.
Mama ni mama tu, mama yako sawa na mama yangu, si ndivyo?
Kweli.
Ya kitu kama hicho Alikiba alikizungumza. Sasa story kubwa ni kwamba mwisho wa siku sasa hivi juzi kati kulikuwa na birthday ya Alikiba, si ndivyo?
Naam.
Na watu hawakutegemea kitu ambacho alikiona kutoka kwa mke wake ambaye anaitwa
Eh. Kwa sasa hivi japokuwa wako pamoja lakini bado ni mke na mume.
kabisa kabisa ni mke na mume, si ndivyo?
Eh.
Na inasemekana kwamba Alikiba design kama Amina Rikesh ameanza kujirudisha, si ndivyo?
Naam.
Kwa sababu mwisho wa siku pale baada ya story kuwa nyingi sana pale kati, Amina aliwahi kuondoka akaenda kule Kenya nyumbani kwao Mombasa, si ndivyo?
Mm. Sawa.
Lakini pia moja kati ya issue ambayo watu walikuwa wanazusha story ni kwamba Amina Rikesh alikuwa hampendi mtoto Kiba Junior wa Alikiba, si ndivyo? Amemzaa na mwanamke mwingine.
Mm.
Wakasema kwamba mwisho wa siku pia Alikiba anaonekana mali zake zote kamwandikia yule mtoto ambaye ni Kiba Junior, si ndivyo?
Mm.
Sasa Amina Rikesh akataka pia mali za Alikiba pia aandikiwe na mtoto Kian ambaye amezaa na Alikiba.
Mm.
Kwa hiyo akawa Alikiba hataki hiyo issue kwa sababu ndio Alikiba alikuwa hakei kuhusiana na hiyo issue.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku Alikiba akataka kwamba Ishu hiyo isifanyike hivyo na aache kama ilivyo, sio ndo anayepanga, si ndivyo?
Mm. Yeah.
Na akasema kwamba aache kila kitu kama hivyo, asiingilie kama kawa, au sio? Sasa Amina Rikesh hakupenda ile issue, mwisho wa siku ikabidi yeye aanze kwenda kule pande za wapi, za Mombasa, si ndivyo? Watu wakasema kwamba Amina akaanza kuja na matunguli nyumbani. Matunguli kama yote na vitu kama hivyo, si ndivyo? Lakini wakasema kwamba mpaka mtoto Kiba Junior akaanza kuanguka anguka shuleni, si ndivyo? Alienda kufanya kitu kama hicho kwa ajili ya mtoto sasa Kiba Junior, si ndivyo? Ili mtoto wake Kia ndo aandikie urithi, si ndivyo? Sasa baadaye wakasema kwamba matunguli yakaanza kuwa ya moto. Baadaye watu wakasema kwamba matunguli yakazidi yakaenda mpaka kwa Alikiba. Ikabidi wakamtafute mtaalamu. Baadaye ikagundulika kwamba Amina Rikesh ndio aliyekuwa ameanza kufanya hayo mambo. Anaenda kuchukua matunguli analeta pale nyumbani, si ndivyo? Mambo yakawa ya moto kwenye familia. Hizi ni skendo tu za kwenye mitandao ya kijamii ambayo Alikiba alikuja kujibu, alikanusha akasema kwamba hakuna kitu kama hicho, na kitu kama hicho of course sio kizuri, kwa sababu hata mke wake akisikia Amina Rikesh atajisikia vibaya, si ndivyo? Of course ilikuwa ni story ambazo zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo Alikiba alikuja kujibu kwenye kipindi cha Ala the Roho cha Clouds FM alipokuwa anazungumza na Diva the Boss, si ndivyo? Sasa juzi kati kwenye birthday ya Alikiba, si ndivyo? Siku ya tarehe 29 Novemba, Alikiba bwana mke wake ambaye Instagram anatumia Ailina Lora, si ndivyo? Hatumii Amina Rikesh, anatumia Ailina Lora, si ndivyo? Sasa akamposti kwenye kurasa yake wa Instagram, si ndivyo? Akasema happy birthday daddy yake, akiwa amemposti Alikiba akiwa amemshika mtoto wao Kian, si ndivyo? Sasa watu hawakuamini kitu ambacho of course kilitokea, ambako mwanadada Amina Rikesh alimposti Alikiba hivyo, na sio kwenye ukurasa wake wa Instagram tu, hata kwenye Insta stories, si ndivyo? Akamposti hivyo, watu wakasema kwamba mbona imekuwa kitu kama hiki, yani hawajaamini kama imetokea kitu kama hicho, si ndivyo? Kwa hiyo ikaonekana ni surprise fulani hivi ya ajabu sana. Sasa ni kwamba mwisho wa siku watu wakasema kwamba sasa hivi inawezekana penzi limeanza kurudi kati ya Alikiba na mke wake Amina Rikesh, ndivyo? Sasa tetesi za chini chini sasa hivi zinasema kwamba kulikuwa na mapenzi yameanza kurudi kati ya Alikiba pamoja na Amina Rikesh, na Amina alishawahi kuongea na Alikiba siku za karibuni ili aweze kurejea wapi? Kurejea Bongo, si ndivyo? Lakini alikuja kusanuliwa na watu kwamba Alikiba sasa hivi yuko kwenye skendo za mapenzi na mwanadada Esha Buheti, si ndivyo? Mmoja msanii wa Bongo Movie, au sio? Story moja kubwa sana mitandaoni sasa hivi inayozungumziwa ni hiyo kwamba Esha Buheti yuko kwenye mahusiano na mtu mzima Alikiba. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana ambacho watu wamekuja kushangaa, yani Esha Buheti imekuwaje kwenye mahusiano? Kwa sababu Esha Buheti anataja kwamba ni mtu ambaye yuko karibu sana na familia ya Alikiba, si ndivyo? Na hata kipindi Amina Rikesh alipokuwa anakuja Bongo, watu walikuwa wanamwambia kwamba Esha Buheti amwangalie vizuri, yani Amina amwangalie vizuri Esha Buheti, kwa sababu Esha Buheti licha ya kujidai kwamba ni mtu wa karibu na familia ya Alikiba, bado Alikiba alikuwa na mahusiano naye ya kimapenzi, si ndivyo? Licha ya watu wengine wakasema kwamba Esha Buheti bwana na mume wake na vitu kama hivyo, lakini kuna story fulani hivi kubwa sana mitandaoni sasa hivi kwamba Alikiba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Esha Buheti, mmoja kati ya msanii wa Bongo Movie, si ndivyo? Kitu ambacho wengi of course wanajaribu kuangalia ukweli uko vipi kuhusiana na jambo hilo, si ndivyo? Kwa hiyo Amina Rikesh alikuwa amepiga simu Bongo ili aweze kuja Bongo, lakini amejaribu kusanuliwa kwamba Esha Buheti sasa hivi bwana yuko karibu sana, lakini Esha Buheti kwa upande wake hata kwenye birthday alipoandika kwenye siku ya birthday ya Alikiba anasema kwamba happy birthday mdogo wake kipenzi changu, si ndivyo? Kipenzi changu. Na kuna ka video walikaweka kwenye mtandao wa Instagram wa Esha Buheti, si ndivyo? Ambako anaonekana kabisa kwamba akiwa na Alikiba na design kama walikuwa wanafurahi wanacheka pamoja na vitu kama hivyo, lakini kwenye ule ujumbe amemwandikia ujumbe fulani hivi wa mahaba, si ndivyo? Happy birthday kipenzi changu cha moyo, si ndivyo? Lakini pale akasema mdogo wangu Alikiba. Kwa watu wakasema anasema mdogo wake, lakini bado kuna mapenzi yanaendelea. Kwa hiyo sio ujumbe ambao umeleta tatizo, si ndivyo? Lakini skendo ambazo ziko ni kwamba Esha Buheti inatajwa kwamba yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Alikiba. Hiyo ndio story moja kubwa sana ambayo iko mitandaoni kwa sasa hivi, si ndivyo? Lakini hizo ni tetesi tu ambazo tumekusogezea ili uweze kupata update kama hizi, au sio? Nini mtazamo wako kuhusiana na issue hii? Dropisha comment yako hapo chini, lakini pia gonga like na kusubscribe.